Vipi hapa mnasumbuliwa kama Warundi?
Si sana.
Ongea sauti eh?
Si sana.
Si sana. Sababu najua Tanzania hivi hii kazi yako hivi
Eh? Eh?
hauwezi fanya kazi yako hadharani hivi, lakini hapa kuna shida, si ndio?
Eh. Hakuna.
Eh.
Eh.
Una vibali vya kufanya hii kazi? Hauna.
Sina.
Hakuna mtu akusumbua, haujafanya uhalifu, si ndio?
Eh.
Unafanya shughuli yako ndogo ndogo, hakuna, si lazima uitishwe kibali, si ndio?
Eh.
Eti bana, vipi bana?
Poa.
Wewe ni
Mimi ni Mkenya wa huku.
Mkenya wa huku, kabila gani?
Eh. Mluya.
Mluya.
Ah.
Na hao ndugu wanaishije hapa eh?
Hao ndugu tuko na marafiki na wao, hatuna shida na wao sisi.
Eh.
Hatusumbuliwi, hatuwasumbui, kila mtu anafanya kazi yake, bora ajitume.
Mnaishi pamoja kwa amani vizuri, si ndio?
Sana.
Safi kabisa. Hata naona huyu Mrundi, huyu Mkenya wako pamoja, wanapiga stori, hakuna mtu akuletea bifu mwenzake.
Eh, si ndio? Hakuna.
Mimi mwenyewe ni Mtanzania, nipo hapa, hakuna mtu akunisumbua.
Eh,
Unaona hapa no?
eh,
Fanya kazi yangu, hakuna mtu akuniuliza chochote, labda kama nimefanya makosa labda nikifanya makosa nitaulizwa tu hayo makosa, lakini sitaulizwa mambo mengine.
eh, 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 sawa.
Sawa sawa, nashukuru sana. Shughuli katika haya maeneo ya wapi, Muthurwa na Korogocho. Korogocho ni sehemu, Korogocho ni pande ya huku ndio kuna wanatengeneza vitu mbalimbali, alafu huku ni Muthurwa huku hapa ni asubuhi mapema, shughuli nyingi zinaendelea. Uchafu uchafu hapa, uchafu uchafu hapa, Uchafu naona shughuli zinaendelea. Watu bado wamelala hapa kabisa. Korogocho. Kawaida asubuhi kwa kwenda mjini huwa ni jam sana, kwa msongamano wa magari ni mkubwa sana. Hii ni njia kuelekea mjini kutokea maeneo ya Eastlands, kutokea maeneo ya jinsi ndio mashariki mwa Kenya, mwa Nairobi. Sasa hii njia ni chafu kweli kweli, machafu. Na shughuli za watu zinaendelea tu kama kawa. Shughuli zinaendelea kama kawa, jam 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 kubwa, jam kubwa. Sasa hivi ni kwenye mida ya saa 3 asubuhi, hali ndivyo inavyokuwa asubuhi ya Nairobi kwa kuingia mjini, kila barabara ni jam jam jam. Kuna mama na kahawa anakuuza kahawa, kila mtu yuko bize, wengine bado wamelala. Bize bize, shughuli za watu zinaendelea. Haya, ndio hali inavyokuwa kila siku asubuhi Nairobi, jijini Nairobi. Haya ni baadhi ya maeneo ya Nairobi. Kuna maeneo masafi zaidi, Maeneo machafu, maeneo mazuri, kuna maeneo ya kawaida, kuna maeneo mabaya. Sio kwamba niwaonyesheni tu mazuri mazuri mazuri, lazima na mabaya niwaonyeshe. Hivyo hali inavyokuaga asubuhi Nairobi. Hivyo hali inakuaga asubuhi jijini Nairobi. Vipi man? Hali jinsi inavyokuaga asubuhi. Watu pilika pilika wanaenda kutafuta riziki. Pilika pilika za watu asubuhi jijini Nairobi, watu wanaenda kutafuta riziki. Hata mida ya jioni hivi hivi tu kutoka mjini jamu inakuaga hivi hivi kwa kutoka mjini sasa, ama maeneo ya industrial area huko, ha? Sehemu za kazi kazi, maofisi maofisi, lazima. Hawa ni Warundi hawa, Warundi, Warundi, Warundi hawa, Warundi hawa. Jamii ya Warundi hapa Nairobi wanaishi kwa amani kabisa, hawana tatizo, hawapati tatizo, hawasumbuliwi. Tuseme kawaida, Kenya ni nchi nzuri. Kenya inapenda wageni. Kenya kwa hizi nchi zetu za Afrika Mashariki inaongoza kwa kupenda wageni. Kenya wanapenda wageni, hawasumbui wageni kama nchi zingine. Na kama Tanzania kwetu, aisee ni hatari. Wageni hawapendwi aisee. Kila wakati ni vita kupigana na wageni. Sio kupigana na wahalifu, ni vita kupigana na wageni. Tanzania hiyo. Lakini Kenya wanakaribisha wageni. Fanya mambo yako, fanya unachotaka, lakini usifanye uhalifu. Yaani hapa unaweza kuishi hata bila vibali, hata vitambulisho. Lakini ukifanya mambo yako kihalali, mambo yako bila kutumia ujanja ujanja, hakuna mtu anayekufuata. Hakuna mtu anayekufuata kabisa. Ndivyo hali ilivyo asubuhi. Maeneo haya ni maeneo ya hapa ni Muthurwa, hapa tunaelekea mjini. Sawa kabisa. Yaani kati ya barabara kidogo hapa. Barabara kidogo. Namahoro.
Meza.
Urakomeye.
Yego.
Na namahoro. Ama huyu si amahoro. Impaya 20. Vipi kazi na kwendaje ndugu yangu?
Naona tu pole pole.
Nipatie 20 hapo. Wewe umeweka, ongeza basi haya.
Nimekuongezea vizuri.
Sawa sawa basi. Asante sana. Wewe ni Mrundi? Kutoka wapi Burundi? Unajua uko kwa TV? Uko kwa TV, wewe ni Mrundi kutoka wapi? Sema tu hakuna shida.
Natoka Rumonge.
Unatoka Rumonge? Rumonge sehemu gani? Rumonge napajua.
Buyengero.
Eh?
Buyengero.
Rumonge Buyengero. Oh. Safi kabisa, najua huko Birimba, Buyengero wapi? Nimeshafikaga huko mpaka Bujumbura. Eh. Hapa maisha ikoje? Hapa maisha yakoje? Eh. Hapa vipi? Hapa vipi? Kuna usumbufu wote kama vile Tanzania nasikiaga huko Warundi wanasumbuliwa sana. Lakini nakuona kama wewe hapa hata nafikiri hauna vibali vya kuuzia hapa, lakini hakuna mtu wa kusumbua, si ndio? Eh? Ah, ongea tu, hakuna shida. Eh? Mimi mwenzako natoka Tanzania.
Moto.
Eh. Sawa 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 sawa. Ngoja nikupatie hela.